Karibu tena katika siri za maombi yanayojibiwa. Mimi ni mchungaji Emmanuel Makore na leo tupo katika siri ya tano, siri ya kukutana na Mungu kila siku. Yesu anapowafundisha wanafunzi wake katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13 pale anawaambia utupe leo riziki yetu ya kila siku. Yaani anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia wanapomuomba Mungu wamwambie atupatie riziki yetu ya kila siku. Kwa maana kwamba Mungu anataka wanadamu tumtegemee yeye kila siku. Hiyo ndio siri kubwa sana hiyo. Yaani Mungu anataka tumtegemee yeye kila siku. Unajua wanadamu wangependa kwamba wapate fedha za miaka yote, wapate chakula cha miaka yote, wapate nguo za miaka yote, wapate kila kitu cha miaka yote. Lakini Mungu utaratibu wake sio huo. Utaratibu wa Mungu anataka tumtegemee yeye kila siku, kwa sababu anajua kama utapata vitu vya kukutosha miaka yote, utapata chakula cha kutosha miaka yote, utapata afya ya kutosha miaka yote, maana yake wewe hautamtegemea Mungu tena. Lakini Mungu anataka wanadamu wamtegemee yeye kila siku, na ndio maana utaratibu wake Mungu anapotoa vitu vyake anataka twende kwake tumtegemee kila siku. Mungu utaratibu wake ni wa kila siku. Ndio maana kwa mfano kule jangwani wana wa Israeli, wakati Mungu alipokuwa akishusha kile chakula, ile mana, alikuwa anashusha ile mana, lakini alikuwa anaishusha kila siku. Ukienda kuokota cha kuzidi siku moja, ukienda asubuhi yake unakuta kimeoza. Unaona? Kwa hiyo Mungu alikuwa anatengeneza utaratibu wana wa Israeli wao wanakwenda kwake kila siku, wajue kwamba ni yeye ndiye anayewapa. Wasiwe na mawazo mengine tena kwamba inawezekana kupata msaada kutoka mahali pengine. Na ndio maana hata katika maisha yako kuna wakati Mungu anaweza akayaruhusu mambo, lakini mwisho wake atataka wewe ujue kwa hakika ya kwamba yeye ndiye Mungu na kwamba bila yeye pasingekuwa na maisha. Bila yeye usingesolve hiyo changamoto unayoipitia. Bila yeye usingefika hapo ulipo. Mwisho wa yote Mungu anataka abaki pale juu akiwa Mungu. Ndio maana wanasema acheni Mungu aitwe Mungu. Danieli aliifanya shughuli ya maombi kuwa ni shughuli ya kila siku. Mungu anataka tumwendee katika maombi kila siku, kila siku, tumtegemee kila siku. Kama unataka maombi yako yajibiwe, kama unataka kuwa na mahusiano na Mungu, ni lazima kumwendea Mungu kila siku. Hiyo ndio siri kubwa sana nimekupatia. Rudia tena, lazima kumwendea Mungu kila siku kama kweli unataka maombi yako yajibiwe. Mara nyingi watu wanaacha, lakini hii ndio siri kubwa zaidi. Kama unataka kweli kujibiwa maombi yako, mwendee Mungu kila siku. Karibu tena tukutane katika siri za maombi yanayojibiwa. Mimi ni mchungaji Emmanuel Makore. Tukutane katika siri ya sita. Asante sana.